Ndio mwanamke wa shoka ambaye mimi binafsi nimemuona kwa upande wangu. Sasa kama kuna mwingine Sofia upande wake labda anaweza akanisaidia.
Tutaangalia.
Mama zungumza na Dina Marios hapa.
Mama, shikamoo.
Marahaba za leo za kazi.
Nzuri. Mama nani?
Mimi naitwa Mama Zulfa.
Mama yake Zulfa. Kina Zulfa umewazaa wangapi?
Wapo 6.
Kwa hiyo una watoto 6. Mama hongera.
Asante.
Hongera sana. Watoto 6, wa mwisho na miaka mingapi?
Wa mwisho ana miaka 9.
Baha, huyu bado karibu karibu sana huyu. Wa uzeeni huyu unaenda naye. Aha, uko na baba nyumbani?
Niko naye.
Mnasaidiana vipi majukumu na kuona uko hapa jua kali, umebeba vitu uuze angalau urudishe riziki nyumbani?
Tunasaidiana na baba. Mimi nikikaanga yeye anafunga hivi vitu niko navyo.
Yeye?
Ye, yani mimi nakaanga na yeye pia anafunga, kwa hiyo tunashirikiana pale.
Kwa hiyo hapo mlikuwa wote katika maandalizi.
Tulikuwa wote katika maandalizi mpaka mimi naondoka, anasema haya nenda, mimi nipo.
Okay. Kwa nini hujaamua kukaa nyumbani ukaamua utoke utafute?
Hamna, hayo mambo yatakuwa kidogo yamepitwa. Kwa sasa hivi nataka wote tusaidiane yani majukumu.
Usaidiane na baba. Baba anajishughulisha na nini?
Yeye baba mkulima tu na kazi zake ndogo ndogo za nyumbani.
Aha. Mtoto wako wa kwanza anafanya nini?
Mtoto wangu wa kwanza ameolewa.
Mama umeoza? Hongera sana. Sasa sisi tuna kawaida tunapokuja maeneo kama haya tunapenda kuwainua wanawake ambao tunaona wanajishughulisha, wanafanya kitu, na namna yetu ya kumuinua ni kuhakikisha kama hivi umekaa jua linakupiga, basi huu muda wewe ulitakiwa huko mtaani labda unauza unatembeza, lakini umeamua kuja hapa utuone, utusikilize, na pengine walioko hapa waweze kununua bidhaa yako.
Asante. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa sisi tunataka kujua hivyo vitu vyako vyote bei gani?
Hivi vitu vyangu tayari kwa kuvihesabu, maana nilikuwa nauzauza kidogo hapa.
Naam. Hivyo vilivyobaki hapo
Vilivyobaki hapa vitakuwa kama vya shilingi 10,000.
vya shilingi 10,000. Ni nini na nini imebaki?
Imebaki clips na miwa ipo kwenye kindoo.
Aha. Sasa tufanye leo siku yako imeishia hapa.
Asante.
Hivyo vitu swebe sijui utavigawaje, ila tunavinunua vyote.
Sawa, nitakaa navyo, nitakula nikivimbirwa basi. Hamna namna. Nitapiga miwa, nitapiga clips hizi zikiisha kama nani basi nitatafuta kula naye.
We lakini mbona mlafi?
Lakini mama, kawaida mtaji wako huwa ni kiasi gani? Yaani kila siku mtaji unatumia kiasi gani, kinabaki vipi?
Mtaji wangu sio mkubwa sana. Mtaji wangu nanunua miogo kama ya shilingi 10,000 hivi, nikichukua na mafuta kama chupa 3 kama shilingi 15,000.
Ehe. Okay. Ehe.
Ndio na nani. Na miwa nikipata kidogo tu kama nanunua ya mtaani 500 500. Nikipata miwa yangu 5 basi natengeneza natoka.
Kwa tuseme 15,000 ndio huwa kawaida ndio mtaji wako. Okay. Basi sawa. Swebe, chukua hizo clips. Kaa nazo si utazila.
Sawa.
Sofia, upo na nani huko?
Kuna mdada nimemwona mrembo sana. Unajua sasa hivi wanawake tunafanya kazi kweli kweli. Ukiambiwa mwanamke wa shoka ni mwanamke wa shoka kweli kweli. Huyu dada anauza mkaa Dina Marios.
Okay.
Yes, habari yako mpenzi?
Safi tu, kwema.
Kwema, naona umedamshi.
Ndo kawaida yangu.
Ameng'ara.
Umemwona ndugu yangu kama si muuza mkaa.
Namuona. Sijui mkaa amemwachia nani?
Hey. Haya, leo umekuja hapa duka la mkaa umemwachia nani?
Nimefunga kwa ajili ya kuja kuangalia UHONDO
Hey.
Wacha.
Hongera zako. Hebu tuambie duka lako la mkaa liko maeneo gani?
maeneo ya Alfa kule mtaa sokoni kwa Pemba kule.
Na unauza mkaa upi? Unauza kwa viroba, unauza ile 2000 mbili ya mtaani ya 500 500?
Au magunia.
Nauza kwa viroba vile vya kilo 25 na pamoja na rejareja kwa 500 na shilingi 1000.
Hivi ulivyodamshi unavyokuwa kwenye mkaa unakuwaje? Maana mimi ninavyojua wauza mkaa wanachafuka mpaka doti zao huwa nyeusi.
Ai, sio kazi ya kuremba ile, urembi.
Dada inakuwaje hapo kwenye mkaa?
Na nguo zangu special kwa ajili ya kazi yangu, na nikimaliza ndo nafanya kazi kama napendeza nini.
Kama hivyo yani.
Wacha we, hapa tena kaeka na makeup yake. Una familia, una watoto?
Na watoto wawili, wa kike na wa kiume.
Mume?
Hapo mtihani kidogo.
Mume wamemchukua au?
Na yeye wamemchukua.
Maana kuna mwingine aliibiwa mume akarudi.
Wamembeba.
Mama, kama una wasiwasi una
Wamempikia supu ya pweza wakambeba. Mume yuko wapi shoga yangu?
Wajanja wamemchukua.
tajitoa ya kulea watoto.
Wajanja wamemchukua. Wewe unakubalije na urembo wote wa mtu anamchukua mmeo? Upoje ndugu yangu, unaniangusha?
Arudie tena, wanasemaje?
Unakubali vipi?
Mama unasemaje?
Wanamuibaje?
Wamemchukua.
Wajanja wamemchukua.
Wamemchukua?
Sasa mimi si nipo. Wewe wasiwasi wako wa nini?
Wewe Swebe nayo utakuwa kila mahali.
Niacheni ndo labda ugonjwa wangu mimi. Hivyo vitu nikivyonaga napagawa. Wewe unijui vizuri wewe.
Sikujui.
Ndio hivyo, shapagawa.
Kwa hiyo huna mpango wa kuwa na mume sasa hivi, umeamua kuendesha tu familia.
Mpango nipo mimi. We dada, mbona unavuruga mazungumzo?
Kazi yangu ndo mume wangu kwa sasa.
Kazi yako ndo mume wako.
He!
Ehe, hutaki?
Simtaki Swebe wala rais wa wanaume hapa.
Ana mimi mwenyewe ni testizari.
Baada ya kukataliwa.
Mimi mume wa mtu mama.
Kawaida biashara yako ulianza na kiasi gani na sasa imekuwa kwa kiasi gani?
Kazi yangu nilianza kama na 50,000 hivi, sasa hivi na 500,000 hivi sita, ziniendei mbaya.
Ah, mama uko vizuri.
Zimekuwa, yamekuwa ndugu yangu, amekuwa.
Uko vizuri, biashara imenoga.
Bagamoyo kuzuri ndugu yangu.
Sema kapiga teke fuko la hela, ningeongezea mtaji, sema kagoma.